Yesu, hali gani mwanamichezo? Karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Yes, leo hii tunapoenda kupitia yanayohusu michezo, tunaangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamerejea nchini mara baada ya kupata ushindi kunako uwanja wa ugenini dhidi ya Deportivo Agosto wenyeji kutoka Angola. Mchezo uliochezwa kwenye dimba la Novemba 11 uwanja wa Taifa nchini Angola. Naam, Simba wakiwa na mchezo wa marejeano tarehe 16 dhidi ya Deportivo Agosto wakiwa wanasaka tiketi ya kufuzu hatua za makundi, wakiwa wamejirahisishia kazi, wakiwa wamebaki tu na dakika 90 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, basi kupitia meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, leo hii ndugu Ahmed Ally aliweza kutoa kauli ambayo imeweza kuzua gumzo miongoni mwa wadau wengi wa soka nchini, na hii ni kuhusiana na thamani ya mchezaji Moses Phiri, ambapo kupitia moja kati ya vituo vya habari nchini aliweza kuzungumza kwamba Moses Phiri thamani yake inafikia kiasi kisichopungua bilioni 20, na hii ni sawasawa na thamani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Thamani yake yule, tuuze uwanja Benjamin Mkapa, hela itakayopatikana ndio unaweza ukamnunua Moses Phiri.
Kwa maana hiyo ndugu Ahmed Ally alichokizungumza ni kwamba thamani ya Moses Phiri ni pengine baada ya kuuzwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa na kiasi kitakachopatikana ndicho kinaweza kutosha kumnunua Moses Phiri, ndicho ambacho kinaendana sambamba na thamani alionayo raia huyo kutoka Zambia, akiwa ni moja kati ya washambuliaji hatari ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, naam, alikadhalika ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa na goli za kutosha ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua za awali. Tuikumbuke kwenye ushindi wa goli 3 waliopata Simba Sports Club ndani ya Angola dhidi ya Deportivo Agosto, Moses Phiri aliweza kuingia kambani kabla ya kuingia kambani kwenye michezo miwili mfululizo. Wa kwanza akicheza na Nyasa Big Bullets ndani ya Malawi aliweza kuingia kambani mara moja kwa maana ya goli moja kabla ya kuweza kupachika goli mbili ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marejeano. Naam, naomba tueleze kupitia uwanja wetu wa comments kuhusiana na kauli hii aliyoitoa meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally kuhusiana na thamani aliyoiainisha ambayo amelenga kumfananisha Moses Phiri pamoja na thamani iliyonayo uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, kuna usahihi kwenye hili na kile anachokionyesha Moses Phiri ndani ya dakika 90 anapokuwa uwanjani kinaendana sambamba na thamani ambayo meneja wa habari na mawasiliano anamuhusisha nayo? Ikumbuke tu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa thamani yake si chini ya bilioni 20. Ni kweli Moses Phiri ni sawasawa na akina Luis Jose Miquissone zaidi ya 10, na kwa maana Luis Jose Miquissone thamani yake ilikuwa inafikia mpaka bilioni 2, pesa ambayo alinunuliwa kuelekea kuitumikia klabu ya Waarabu Al Ahly wenyeji kutoka Misri. Kuna usahihi kuhusiana na hili? Naomba tueleze kupitia uwanja wetu wa comments. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon. Mpaka wakati mwingine, shukran sana, endelea kufuatilia Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Shukran.